11 Afrika kwa nchi ambazo sarafu yake imeshuka zaidi dhidi ya sarafu ya dola. Akifika mbele ya kamati ya bunge ya fedha za umma, gavana wa Benki Kuu ya Kenya Kamau Thugge amesema kuwa chanzo kikuu cha ununuzi ni ununuzi wa bidhaa kutoka nje kwa wingi.
Nchi ikiendelea kukumbana na hali ngumu na kupanda kwa gharama ya maisha, jambo ambalo kamati ya fedha za umma imesema kuwa imechangiwa pakubwa na kushuka kwa dhamana ya shilingi ya Kenya ikilinganishwa na sarafu ya dola ya Marekani, kwani kufikia sasa dola 1 ya Marekani ni shilingi 150 pesa taslim za hapa nchini.
December. We are family people, we are Kenyans, and we want to do some planning. Is it not a fair question? And I said, what happens if this is exaggeration, then what is normal?
Gavana wa Benki Kuu ya Kenya Kamau Thugge akifika mbele ya kamati hiyo ameelezea kuwa chanzo kuu ni kupanda kwa viwango vya riba kwa asilimia 25 mwaka 2022. Viwango hivyo vimebadilika kutoka asilimia 0.25 hadi 4.5, jambo ambalo linatishia zaidi kushuka kwa dhamana ya shilingi nchini.
Point I had mentioned about issuing a dollar-denominated bond. I think on the dollar-denominated bond, what we are trying to see, the whole idea was whether we can get additional dollars into the economy, not dollars to move from the banking system to the central bank, but actually an increase in dollars from abroad to Kenya. And so that's still an area that we are trying to look at, because we've seen some other countries where they are able to actually identify.
Huenda Kenya ikajipata pabaya kiuchumi iwapo haitaweka mikakati thabiti ya kulinda shilingi hii, kwani kulingana na Thugge, shilingi ya Kenya inaendelea kushuka ikilinganishwa na sarafu za nchi jirani, kwani kufikia sasa.
Secondly, Mr. Governor, what is it our neighbors are doing right that we're not doing? And what do we need to do? And I was checking, for example, Uganda shillings exchange rate. January 2023, we were at 31.4. In October, we are at 25. Perhaps one of the lowest ever. For Tanzania shilling, we were January 2022, we were at 20.23. In October, we are at 16. And we are the giants in the region. We are economic giants. So what is it our neighbors are doing that we are not doing? And what do we
Ikilinganishwa na nchi za Afrika Mashariki, Uganda inaongoza kama nchi ambayo imelinda thamana ya sarafu yake dhidi ya sarafu ya Marekani. Sasa hivi sarafu ya Uganda ni asilimia 2.45, Tanzania ikifuata na asilimia 0.76, Kenya ni hasi asilimia 2.93 na Rwanda ni asilimia hasi 3.48. Akielezea mikakati ambayo imewekwa kuimarisha dhamana sarafu nchini, Thugge ameahidi kufanya kila awezalo kuimarisha sarafu ya Kenya. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Members, we have another very important.
Naam, shukran Mevin Getembe kwa